Leticia Bahati mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa eneo la Lwamgasa mkoani Geita, amezua kizaazaa baada ya kuidanganya timu ya madaktari kuwa amejifungua mapacha wanne porini na kuwahifadhi kwenye boksi, hali iliyowafanya madaktari hao kufuatilia na kukuta vijiti vya miti vinne vimefunikwa na sio watoto. Basilisa Elias anaripoti kutoka mkoani Geita.
Anasema mama huyo baada ya kuhojiwa na timu ya madaktari juu ya udanganyifu huo alizimia ghafla na mpaka sasa yupo katika wodi ya wagonjwa mahututi akipatiwa matibabu.
Tulivyompokea alikuja na boksi ambayo inasemekana alisema ameweka watoto. Baada ya kulifungua tulikuta kuna vijiti vinne na si watoto. Kwa hiyo hadi sasa hivi alikuwa kwenye hali ya kupoteza fahamu na tuko katika kitengo cha dharura tunamhudumia aweze kupata fahamu, lakini hadi sasa hivi tunamtibu kama mgonjwa wa akili. Kwa hiyo taarifa nyingine tutazitoa baadaye.
Daktari wa zamu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita, Dr. Rashid Lugwisha, anasema mama huyo alibainika ameweka vijiti kwenye boksi akiwadanganya madaktari kuwa ni watoto na wanaendelea kumpatia matibabu ili ukweli ubainike.
Amefika hapa tumechunguza, hana dalili ya ujauzito wala kuharibisha mimba wala kujifungua mtoto. Na nao dai kwamba ni watoto wamejifungua, wameweka kwenye boksi majiti manne, mengi ameyapaka mafuta.
Mashuhuda wa tukio hilo waliofika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita wakatoa neno kutokana na sakata hilo.
Sasa kwa hali kama hiyo, kwa kweli yani inatia huzuni kwanza, sio kawaida kwa binadamu, kwa hali tuliyoizoea kwamba yani mtu ajisingizie hali kama hiyo, kwa kweli sio vizuri. Inatia huzuni sana.
Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Hivi ndivyo kizaazaa kilichotokea katika eneo hili. Nikiripoti kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita, Basil Elias, ITV.